Karibu tena kwa makala yetu ya ukweli. Yaani hapa ni ukweli na ukweli mtupu, yaani ukweli uliopo. Sikia sasa, leo tunaenda kuongelea kuhusu wale wamama ambao wanalalamika kuhusu ndoa zao, yaani kuhusu mfanyikazi wa ndani ya nyumba ama kuhusu mbaba wake. Najua wewe una mbaba, hata mimi niko na mbaba ndani ya nyumba eh. Mbaba wake anatembea na msaidizi wa ndani ya nyumba, yule mfanyikazi ambaye tumemleta atusaidie kazi yani inageuka inakuwa mpaka sasa mbaba anatembea na yule mfanyikazi. Leo tunataka tuongelee hilo tu, na kabla sijaendelea, tuko na mgeni wetu ambaye pia yeye atajieleza mwenyewe kama na mbaba. Hey, manake wewe huwezi jua, lakini huenda kama kuna mbaba atatuambia. Na pia najua kuna mfanyikazi pale ndani kweli ndani ya nyumba. Hebu karibu Bisharo. Mimi naitwa Bidama na huyu ni Bisharo mgeni wetu.
Asante sana Bidama. Kama mlivyosikia, mimi ni Sharon na niko na mbaba ndani ya nyumba, niko naye mbaba.
Nimesikia.
Na kulingana na mada ya leo kuhusu kwa nini yule msaidizi wa pale nyumbani yule mbaba aweze kumnyemelea, kuna sababu kadhaa ambazo huchangia katika hilo jambo.
Yes.
Na
Tuendelee endelee, maana muda pia hauturuhusu.
kwa hivyo jambo la kwanza ni kwa sababu ya muda, kwa sababu ukipata mambo kama haya yanatokea ni kwa vile utapata huyu mwanamke labda ni yule anayefanya kazi, kwa hivyo hana muda mzuri wa kuwa na mume wake.
Muda mzuri wa kuwa na mume wako, hiyo ni ya kwanza.
Kwa hivyo na sana nitachukulia katika hili hoja ya chakula. Chakula ni muhimu sana, wazungu wanasema money is to the stomach.
Yes.
Kwa hivyo inategemea na yale maandalizi. Kwa hivyo kuna vile yule mbaba anatarajia chakula chake kiandaliwe.
Sasa basi, mmeshasikia chakula kiandaliwe mezani. Hebu Bisharo tuambie, yaani utaruhusu mfanyikazi wako mwandalie mume wako chakula?
Si sawa.
Mmesikia, sio sawa. Ndio maana unaona baba wako anamnyemelea, maana chakula kinaandaliwa vizuri na yule mfanyikazi. Tafuta muda mzuri wa kukaa na mume wako. Tuendelee kabisa.
Ukamwandalie chakula kitamu.
Hiyo ilikuwa ni sababu tu moja ama mbili, zinginezo zitakuja kwa makala yetu ya ukweli next time. May God bless you. Ubarikiwe sana.